Wana Fuse, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. FBI na CISA, kuna baadhi ya mashirika ya kiusalama na ujasusi ambayo wengi huwa hatuyafahamu, mfano CISA, Cyber Security and Infrastructure Security Agency. Wametoa onyo watumiaji wa iOS na Android wasitumiani SMS, ujumbe mfupi, hata kama wana mfumo wa RCS. RCS kwa ambao wafahamu ni Rich Communication Service. Sababu ni kukosekana end-to-end encryption kwenye cross platform. Namaanisha nini? iOS mkitumiana message au SMS baina yenu, hizo message zina end-to-end encryption. Android mkitumiana message baina yenu zina end-to-end encryption. Lakini mtu wa iOS akimtumia wa Android au wa Android akimtumia iOS, hata kama kuna RCS, hazina end-to-end encryption. Sasa hii maana yake nini? Ni kwamba ujumbe unavyoenda, hackers au wadukuzi wanaweza kuidukua ile message. Sasa tuangalie kwamba hii inamuhusu nani. Hii hainihusu mimi wala wewe ambao hatuna taarifa zozote nyeti. Hakuna taarifa zozote ambazo cha maana watachoweza kukichukua. Ila hii inawahusu watu walio kwenye vitengo nyeti kama vyombo vya usalama, viongozi wa ngazi za juu za kiserikali, idara zenye taarifa nyeti, wafanyabiashara wenye taarifa nyeti ambazo zikivuja zitaleta madhara. Au kuiweka kwa ufupi, mtu yoyote mwenye taarifa nyeti za siri ambazo zikivuja zitaleta madhara, iwe ni kwake, iwe kwenye nchi yake, iwe ni kampuni yake. Usitume taarifa yoyote nyeti kwa mfumo wa SMS kutoka iOS kwenda Android au kutoka Android kurudi iOS. Na hii ni mahsusan kwa taarifa hii. Ila ukiingia ndani zaidi, hizi simu zetu sio za kwetu. Wenye dunia yao wanazitumia muda wowote, dakika yoyote, sehemu yoyote, kwa njia yoyote wanayotaka. Wakitaka kuingia kusoma yaliyomo kwenye simu wanasoma. Wanazitumia hizi simu kutrack movement, kujua unaenda wapi, uko sehemu gani, taarifa zako zikoje, ruti yako kila siku huwa unapitia njia gani. Wana uwezo wa kuwasha mic na kusikiliza. Wana uwezo wa kuwasha kamera ya simu au ya laptop na kuangalia na kurekodi yaliyomo. Kwa viongozi wowote wa vitengo nyeti, ushauri wa Fuse Tech ni kwamba wasiamini hizi devices. Anything smart, smart TV, smart radio, smartphone, smart ring or anything smart, wakiwa kwenye vikao vya kujadili vitu nyeti, hivi vitu vyote wavitoe waviweke nje. Mkiingia navyo ndani, mjue basi usalama wenu uko in jeopardy, kwamba kama kuna mtu kaamua kukulengeni, ana uwezo wa kukulengeni kwa kutumia hivyo vitu. Tuliona ripoti nyingi za marais wengi duniani, akiwemo Angela Merkel aliyekuwa kansela wa Ujerumani, ambaye ni sasa na rais wa Ujerumani. Alidukuliwa simu yake ambayo ilikuwa ni iPhone, na walikuwa wanajua kila anachokifanya na wanachokiongea na walichokuwa wanajadiliana. Sasa tusiingie deep sana tukaanza kutishana, ila kwa mimi na wewe ambaye maisha yetu ni ya kawaida, hawana time na sisi zaidi ya kutuuzia matangazo. Wewe kama unataka kuthibitisha maneno ninayokuambia, hebu kaeni wawili au watatu, wekeni simu zenu mezani, muzi screen lock, yani muzifunge, alafu anzeni kuongelea, chagueni chochote. Mfano, mwanze kuongelea matenti au chaja za simu au kutaka kukata tiketi ya ndege kwenda sehemu fulani. Ongeeni kwa dakika mbili tatu, alafu chukueni simu zenu, mkifungua utakutana na matangazo ya mlichokuwa mnakiongelea. At the end of the day, hii ni Fuse Tech, did you know? Nini maoni yako? It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tukutane kwenye comment section. Vile vile kama ni mpenzi wa Fuse Technology 101, kuna group ambalo nitakuwekea hii hapa QR code scanner, unaweza ukascan ukajiunga kwenye group la Technology 101. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255. TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.